Raia watano waliuawa na wengine 25 kujeruhiwa vibaya siku hii ya leo ya Jumatatu katika mji wa Rwanda karibu na Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulingana na jeshi la Rwanda. Pia kuna majeraha madogo, alisema Ronald Rwivanga, msemaji wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF, huku akijizuia kutaja hali halisi iliyosababisha hasara hizo za binadamu. Milipuko hiyo iliikumba wilaya ya Rubavu iliyoko mpakani mwa nchi hizo mbili, yaani Rwanda pamoja na DR Congo. Shule nyingi huko Gisenyi, mji mkuu katika wilaya ya Rubavu, zilisalia kufungwa siku ya Jumatatu, huku mamlaka za mitaa zikihofia kuzorota kwa hali ya usalama. Hali hii ya hewa ya wasiwasi ni sehemu ya mapigano yanayoendelea huko Goma, ambapo matukio ya fujo na vurugu yameripotiwa. Milio ya risasi na milipuko inaendelea kusikika mjini Goma, hasa katika wilaya za Birere na Majengo, pamoja na kuzunguka uwanja wa ndege. Mashirika kadhaa ya mashirika yasiyo ya kiserikali yamepenyezwa, huku wafanyakazi wa misaada ya kimataifa wakikimbilia majumbani mwao kwa kuhofia usalama wao. DRC inaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono vuguvugu la waasi la M23 ambalo linaendelea shinikizo la kijeshi dhidi ya Goma. Kigali kwa upande wake inahalalisha nafasi yake ya ulinzi na imeimarisha wanajeshi wake mpakani, haswa kwa kupeleka vifaru kulinda eneo lake. Mivutano ya mpakani inaendelea ikichochea hofu ya kuongezeka kwa mzozo huo na matokeo mabaya ya kibinadamu. Hii ni Amisi Hassani TV. Kama hujasubscribe, share, like na kucomment, usisahau kusubscribe pia. Hiyo ni taarifa ambayo tumeipata jioni ya leo kutokea huko DRC Congo pamoja na Rwanda, ambapo mapigano yanaendelea likihusisha jeshi la DR Congo FARDC pamoja na M23 huko katika mji wa Goma, ambapo FARDC pamoja na wazalendo wameivamia kabisa, wamevuka mpaka Rwanda katika vile ya Rubavu, katika mji mkuu wa Rubavu ambao ni Gisenyi. Sasa hivi shule zilifungwa hapo Gisenyi na watu watano wamesadika kuuawa na wengine 25 kujeruhiwa. Lakini msemaji wa jeshi la Rwanda bado anakanusha, haongei vizuri. Haongei vizuri. Unajua kisha kuwa na majeruhi na vifo vingi unaogopa kusema kwa sababu za kufanya labda unakuwa unapigwa sana. Hii ni Amisi Hassani TV nikikutangazia kutoka hapa Des Moines, Iowa. Subscribe, share, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zitakwenda kutolewa hapa Amisi Hassani TV.
Sawa nari. Nk'uko mubibona hano mu mujyi wa Gisenyi ntago ibintu byoroshye, aho amashuri amwe n'amwe abanyeshuri batangiye gutaha, murabibona mwese.
Bari kwirukanka bari ku inka.
Ntago byoroshye, ntago byoroshye nk'uko mubibona. Igisenyi, Gisenyi, Gisenyi.
Turagenda dusatira aherekeza mu mujyi wa Goma. Nk'uko mubyumva, hano turi mu murenge wa Nyamyumba. Murabona ko umujyi wa Goma rwose wamaze kuba imyotsi gusa, ntabwo uri kugaragara neza.